Naam. Tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu hizi za utafiti na tiba asilia, virutubisho na lishe pamoja na mimea tiba. Lakini leo tungependa kuzungumzia kitu ambacho ni muhimu sana na kimewasumbua wanawake wengi, wameteseka na kuhangaika, lakini wamekuwa wameshindwa kupata matibabu stahiki. Mpaka wengine wamejuta na kukata tamaa, wanaona ni nini udhalili katika maisha yao. Lakini furaha iliyoje, matibabu yamepatikana, tena matibabu ya uhakika na zaidi ya neno uhakika. Je, tunazungumzia nini? Tunazungumzia tatizo la wanawake kuwa na maziwa makubwa na kuwa na maziwa madogo sana na maziwa kulala kuwa ndala pasi ya vigezo stahiki ambavyo vinapaswa mtu kuwa nayo hivyo, kwa sababu kama mtu kuwa na maziwa makubwa ni sawa, lakini kuna mtu anakuwa na maziwa makubwa kupita kiasi kuliko hali ya kawaida ya asili ya mwanamke jinsi ilivyo, au maziwa kulala yanalala nje ya mwanamke pasi kubeba mimba, yani yeye hana umri wa kufikia kwenye mimba yashalala, au ana umri wa kufikia kwenye mimba lakini bado hajabeba mimba inakuwa shalala, au mtu anakuwa ana maziwa madogo sana.
Ndio. Ndio.
Mtu ana miaka 30 lakini ana maziwa kama ya miaka 12 au 13 ambayo yaendani na umri wake. Kwa hiyo hichi ndio tunachozungumzia. Je, wanawake wengi wamekuwa wakitafuta dawa ya kuongeza maziwa kwa wale ambao wana maziwa madogo na wale wenye kupunguza maziwa kwa wale wenye maziwa makubwa, mtindi wa maana mtu anataka apungue maziwa yake yawe madogo, na wale ambao maziwa yamelala nje ya wakati stahiki, yani yamelala mapema pasi hata ya kuolewa, pasi ya kuanza tendo la ndoa, lakini maziwa yamelala.
Ndio.
Kwa hicho ndio tunakizungumzia. Sasa jambo la msingi ni kwamba umekuwa ukihangaika kutafuta matibabu lakini umeshindwa kupata matibabu kwa sababu hicho unachojitibu bado hujafahamu kinasababishwa na nini. Kwa unakuwa unakitafuta kitu ambacho hukijui.
Ndio.
Kwa ni vyema kwanza ufahamu hicho kinachokusumbua au sababu gani kimepelekea maziwa yako kulala.
Ambacho hukijui.
Wewe usikimbilie kununua dawa tu au kuangalia dawa mitandaoni, lazima ujue kwanza sababu hiyo, sababu uweze kuitibu ili uweze kuondokana na hiyo tatizo. Ni mimi mzungumzaji Profesa Kashaga, niko na Natural Bidoa kwa anatupa faida nyingi. Kwa sababu gani maziwa yanakuwa yanalala au maziwa yanakuwa makubwa kuliko kiasi au yanakuwa madogo kuliko kiasi? Naam, Dokta.
Ndio. Ndio Bwana Profesa Kashaga, shukrani za dhati kwanza ziwe kwako kwa ukaribisho huu na kwa mada hii ambayo kwamba iko mezani, mada inayohusu maziwa kuwa makubwa au madogo kupita kiasi au pia kulala, lakini pia kusinyaa.
Mm. Mm. Mm.
Maziwa au matiti nadhani ni jina moja hilo hilo.
Mm. Mm.
Sasa kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea dogo kupita kiasi au kusinyaa au kulala.
Ndio. Mm. Mm.
Sababu ziko nyingi, na utaanza kuangalia sababu moja moja kwa ufupi wake.
Ndio. Mm.
Sasa sababu za maziwa kuwa makubwa, kuwa madogo au pia kulala, sababu ya kwanza kabisa ni swala zima la kurithi.
Mm.
Kuna baadhi ya vitu huwa tunarithi kutoka kwa wazazi wetu, lakini pia katika ukoo labda. Kwa hiyo kurithi ni sababu kubwa sana ambayo inapelekea maziwa aidha kuwa madogo sana kupita kiasi, lakini pili kuwa makubwa sana kupita kiasi, lakini tatu kulala.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya kwanza ni kurithi.
Mm.
Kuna watu wanakuwa na maumbile haya, lakini ni kwa sababu tu wamerithi katika ukoo wao.
Mm.
Lakini sababu ya pili ni kuwa na maziwa makubwa. Kuwa na maziwa makubwa ni sababu ambayo inapelekea maziwa kulala. Kwa sababu gani? Sababu maziwa yanapokuwa makubwa, maana kwanza yanakuwa mazito. Kwa hiyo kunakuwa na ile misuli ambayo inashikilia maziwa inakuwa inazidiwa fulani hivi. Kwa kuwa maziwa yakiwa makubwa sana, mara nyingi huwa inapelekea maziwa yanakuwa ni yenye kulala, yanaanguka mapema, ndio.
Yanaanguka mapema mapema, yanazidiwa na kani ya mvutano.
Yanazidiwa na kani ya mvutano, ndio.
Mm.
Yanazidiwa na kani ya mvutano. Lakini gravitational force.
Gravitational force inaitwa. Mm.
Sawa sawa, shukrani. Lakini sababu nyingine ya tatu bwana ni umri.
Mm.
Kiukweli kadri umri unavyozidi kwenda ndo
Kuna umri hapo, kuna law moja ya Kiswahili ya maziwa inasema maziwa ni kama tunda, trust me, likikomaa lazima lianguke.
Ndio. Ilikomaa lazima kwa maziwa ni kama tunda, likikomaa hakuna namna.
Lazima lianguke, haliwezi kubaki mtini, hakuna namna ndugu yangu.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa kadri umri unavyozidi kwenda basi na yenyewe maziwa yanazidi kupoteza ile nani yake, yanazidi kulala pia na kusinyaa, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia ni sababu nyingine ambayo huenda ikapelekea maziwa yaweze kuwa kusinyaa au kulala.
Mm.
Lakini sababu nyingine ni sababu namba 4 ambayo ni matumizi ya sigara.
Mm.
Kwa sababu inasemekana unapotumia sigara kuna kemikali fulani ambayo inaingia kwenye damu. Sasa kemikali hii inapelekea vile ambavyo kwamba vinayashikilia maziwa vizuri viweze kulegea hadi kupelekea maziwa kusinyaa.
Mm.
Kwa hiyo yanaweza yakasinyaa yakawa madogo au yakawa makubwa, lakini alhasi ni kwamba maziwa yanapoteza ile state yake ya kuwa katika hali nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sababu nyingine ya tano ni kupungukiwa madini ya vitamini C.
Mm.
Sasa mtu anapokosa madini ya vitamini C, huenda maziwa yake yakawa makubwa sana, Au huenda maziwa yake yakawa madogo sana.
Hivi vitamini C ndio inahusika na ulinzi wa mwili, kinga madhubuti.
Ndiyo kinga madhubuti vitamin C. Kwa mtu anapokosa hiyo, huenda ukawa na mushkeli kwenye maziwa, aidha yakawa makubwa sana au yakawa madogo sana, lakini pia huenda yakalala. Lakini sababu nyingine ni sababu namba 6 ambayo ni mazoezi. Ufanyaji wa mazoezi. Kuna watu bwana wanapenda sana mazoezi, na kwa hilo mimi nawapa hongera, jambo zuri sana.
Ni jambo zuri.
Lakini je, mazoezi wanayafanya vipi? Unaweza kukuta mdada anafanya mazoezi lakini maziwa yake hajayatunza katika sidiria maalum ya kufanya mazoezi. Unakuta tu kavaa shati lake akiwa anakimbia maziwa yanakuwa yanacheza yanarukaruka nini.
Lukaluka anafanya tension fulani
Kwa hiyo hicho kitu huenda ikaleta shida sana katika swala zima la kusababisha maziwa yakalala. Lakini sababu nyingine namba 7 ni kuacha kunyonyesha kwa ghafla. Mtu kuna tena, hii ni tatizo kubwa sana kwa saizi wanawake wengi, especially wanawake wa maofisini huko wapi, mtu anaacha tu kunyonyesha ghafla, yani from nowhere anakatisha tu kunyonyesha bila sababu yote ile ya msingi.
kwa wanawake wengi mjini. Hapo kuna mambo moja ya kitaalamu nataka niwafahamishe utaalamu hii, maana ni mambo ya sio mazungumzo tu mtu anazungumza, ni utaalamu.
Ndio, naam. Ndio.
Jamani, kitendo cha kunyonyesha akipelekee maziwa kulala wala kuanguka. Wanawake wengi wamekuwa kati kunyonyesha watoto kwa sababu wanahofia maziwa yao yatafanyaje?
Yataanguka.
Yataanguka. Ila kitaalamu kinachopelekea maziwa kuanguka ni ubebaji mimba. Yaani kitendo cha kubeba mimba ndio kuna vichocheo ambavyo vinachochea.
Sema vizuri hapo bwana profesa bwana.
Yaani kitendo cha kubeba mimba, kadri mtu anavyobeba mimba nyingi ndio maziwa yake yanafanyaje? Yanaanguka.
Yanaanguka.
Lakini si kunyonyesha.
Lakini si kunyonyesha.
Kunyonyesha kuna uhusiano baina ya kunyonyesha na maziwa kuanguka. Watu ni watu kuwa gizani tu, ni kutokuelewa nini wanakifanya, lakini kwa sababu mtu anapobeba mimba kuna kuwa homoni inazalisha hiyo kemikali kwa ajili ya ukuzaji wa nini?
Bwana. Ndio. Ni kweli.
Wa maziwa.
Wa maziwa.
Kwa hiyo swala zima la maziwa kuongezeka, ndio maana hata kabla hujaanza kunyonyesha ila maziwa yanaanza kufanyaje? Yanaanza kubadilika, yanaanza kujaa, yanaanza kuvimba.
Naanza kubadilika.
Hiyo hali umetoka nayo nyuma kipindi ukiwa na mimba, sio kipindi ni mambo ya homoni.
Kuvimba. Kwa ni mambo ya homoni haya.
Kwa hiyo husiani na kunyonyesha. Labda mtu anaona mtoto ananyonya anajua labda anavuta lile ziwa. Hakuna uhusiano. Tuendelee mtaalamu Dr. Mido.
Ndio. Sababu nyingine, sababu ya 8 bwana ni idadi ya mimba ulizobeba. Nadhani hiyo ndio hiyo ambayo umeisema hapo nyuma ulikuwa unaielezea.
Ndio hiyo nilikuwa naelezea.
Lakini sababu nyingine ya 9 bwana ni uzito. Sasa unajua mtu anapokuwa na uzito fulani, labda mtu akiwa mnene, mara nyingi pia na maziwa huwa yanaongezeka. Yaani yanaongezeka kutegemeana na ule mwili wake. Kwa mwili mzima.
Mwili mzima anaongezeka. Kama anavyokonda, anakonda vyote vyote.
Kwa mwili kama anavyokonda ndio.
Sababu pia miongoni mwa sababu nyingine kama hujaendelea hapa nitaijazia katika maziwa kulala, pia anapokukonda.
Ndio. Kukonda.
Mwanamke akiwa bonge ana maziwa makubwa akaja akakonda yanalala.
Yanalala au yanapwaya fulani.
Mtu atofautishe baina ya kukonda na kupungua, ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Mtu anakonda pasi ya hiari yake. Ila kupungua anapungua kwa hiari yake.
Ndio. Ndio. Sawa sawa bwana profesa.
Sawa.
Sababu nyingine bwana, sababu namba 10 ni matumizi ya dawa za uzazi wa mpango.
Na hiyo ni kasumba.
Hii ni kasumba bwana.
Alafu hapo hapo jamani, dawa ya asili ya uzazi wa mpango ipo kabisa na 100%.
Ipo.
Kwa hiyo hakuna haja kutumia vijiti, vipandikizi na sindano na kitanzi, au ina haja.
Sawa sawa. Vyenye madhara kama haya.
Kweli kweli.
Kwa hili ni shida. Kwa hiyo pia bwana, matumizi ya dawa hizo huenda yakapelekea maziwa yakawa makubwa, yakawa madogo, lakini pia yakalala. Lakini tu in short kwamba yanasababisha ile hali ya wazungu wanasema abnormality, kutokuwa katika hali ya kawaida. Kwa dawa hizo sio nzuri, zinasababisha hali ya kutokuwa katika hali ya kawaida. Lakini pia sababu nyingine ya 11 bwana ni kutoa mimba. Kutoa mimba bwana pia bwana ni shida tena nyingine hiyo. Kwa hiyo kutoa mimba
Tunarudi katika mekanizmu ile ile.
ile kwamba
Yaani kitendo kile cha mimba kile ndio kinalifaa project yote.
masuala ya homoni yale. Ndio, sawa sawa. Kwa hiyo pia huenda maziwa yakawa madogo, makubwa au yakasinyaa.
Kwa sababu vichocheo vishaanza kutengenezwa. Kwa kutoa kwako mimba haizuii vichocheo visitishwe.
Vichocheo viko pale pale.
Ndio maana mtu anaweza katoa mimba lakini maziwa yanatoka ya mtoto.
Sawa sawa.
Shafahamu
Nishafahamu. Sawa sawa. Sababu nyingine bwana ya 12 ni homoni. Sasa homoni huenda ikapelekea mtu akawa na maziwa makubwa kuliko umri wake, lakini pia huenda mtu ikapelekea akawa na maziwa madogo kuliko umri wake au pia yakasinyaa.
Yaani kwa kifupi wanasema ya kwamba ni kitendo cha homoni kuanza mchakato wa vichocheo mapema kabla ya wakati wake.
Ndio. Kabla ya wakati wake. Unakuta mtoto mdogo darasa la 5.
Mtoto bado hajabalee, vichocheo vishaanza, au pia homoni kukoma, yani kusimama. Kwa hiyo yeye mtu anakuwa mtu mzima afu homoni ya vichocheo imesimama, haiwezi kuendelea madogo kwa sababu bado homoni haijadetect.
Kwa maziwa yake yanakuwa madogo kama ya mtoto. Ndio, sawa sawa.
Na mara nyingi inawatokea watu wa namna hiyo waliwahi kuingia period mapema. Unakuta mtoto anaingia period akiwa na miaka 9 au 10, anza kuona siku zake, hiyo ni hatari.
Ndio hatari.
Kwa basi hizo ndo sababu 12 ambazo kwamba ni sababu common katika mazingira yetu ambazo zinapelekea maziwa kuwa makubwa, kuwa madogo, kulala, lakini pia kuanguka na kusinyaa umo umo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizo ni sababu 12. Sasa baada ya kuziona hizo sababu, bwana profesa, labda tunafanya nini sasa?
Jambo la kufanya ni kwamba anaosikiliza ni lazima adetect sababu yake ya msingi ni ipi, aweze kusema ili mradi usaidiwe kulingana na sababu yako.
Ndio.
Lakini programu ipo ya kusimamisha maziwa, kupunguza maziwa, kwa sababu kuna dawa mahususi kwa wale wenye maziwa makubwa ambao ndio wengi, ambao ni kunywa kwanza, kulistore ule mwili, kutoa sumu ambazo zinafanya sababu.
Ndio.
Kati miongoni kwa sababu nyingine ambayo hujasema hapo ni chemical reaction ya vyakula, sumu za vyakula.
Ambazo tunakula kila siku.
Ni miongoni zinapelekea mtu kuwa na maziwa makubwa, kuwa na chunusi na kadhalika, ambao wanasema zinapatikana katika vyakula vingi visivyokuwa na uhai kama biskuti, soda za viwandani na kadhalika. Kwa hiyo tunasema hapo unakuwa na program maalum tunawafanyia ya kunywa dawa ya asili, kuanza lishe na virutubisho, kutoa zile sumu ili kuondoa ile reaction, kwa sababu homoni inakuwa inavurugika vipi? Ni kutokana na hivyo vichocheo, ima kutumia dawa za uzazi wa mpango vinaenda kureact na homoni, au kutumia vinywaji ambavyo hivyo tumesema vyakula visivyokuwa na uhai vinaenda kureact na nini? Na homoni. Kwa hiyo inatakiwa sasa hapo mtu kwanza atoe zile sumu ambazo zinachochea reaction ya homoni ikae sawa, alafu pia apate dawa ya kunywa kuweka homoni kuwa sawa. Lakini sasa sasa ile misuli inakuwa tayari ishatepeta, imekosa nguvu kani ya mvutano kurudi juu, kwa apate mafuta maalum ya kucontract muscles, yani kuvuta ile misuli ya maziwa.
Kuregulate hormone. Ndio. Kwa hapo kutakuwa na dawa ya kuregulate hormone, lakini pia na mafuta ya kupaka.
Kwa kifupi ni program inakuwa ni kulingana na hali jinsi ilivyo utavyohojiwa na kulingana na tatizo yako, ile utasaidiwa.
Ni program nzima. Ndio.
Ila ni wengi sana waliosaidiwa, hakuna ambao walijuta kuhusiana na program. Nao wengi walikuwa waamini, ila wanasema jamani, hii ni hatari. Ni kwa jamani, nimetembea nimenunua dawa na dawa, nishatumia dawa za YouTube zote, lakini sifanikiwi, maziwa yangu yabaki pale pale. Lakini
Ndio. Dawa za YouTube zote kamaliza.
anasema nimetumia yai, nimetumia tangawizi, nimetumia limao, naambiwa tulia. Sasa wewe kitu kiko ndani ya mwili, kimeanzia ndani, unajipaka malimao, unajipaka tangawizi, mayai ya nini?
Ndio. Mayai.
Kwa lazima ufahamishwe kwa namna ya matibabu. Labda kuna swali lingine kabla tujamalizia.
Swali kwa kweli hapo hamna, labda tu wadokeze kama mtu labda maziwa yake ni makubwa au ana unene wa mwili, yeye huyu inakuwaje? Inabidi kwanza apunguze mwili wake au ana Hiyo ni sehemu ya mwili.
Hiyo ni sehemu ya mwili. Hiyo ni sehemu ya mwili. Kwa kama ataangalia kulingana na BMI, uzito wake ni stahiki au si stahiki, atashauriwa kulingana na vipimo vya kitaalamu, tuangalie urefu wake, uwiano na uzito, kama unafaa kulifanya hilo jambo basi tutalifanya bila shida yoyote.
Ndio.
Jambo la msingi pia ni kwamba kwa wale ambao wana vigezo ambao haviwafai kufanya hivyo, wasijihusishe na hili jambo. Kwa mfano labda mtu ushakuwa ni mtu mzima na ushazaa mara 8, mara 6, lakini unataka shushu saa 6.
Ndio.
Iwe vipi?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani kwa hilo jambo.
Ndio.
Au wewe imetokea tena labda tuseme mfano pia kwa sababu nyingine unasema kutumika sana.
Kutumika sana. Oho.
Kutumika sana, upumziki, sababu ile inakuwa ni kama mazoezi, mtu anakuwa huyu ananyonya, huyu anavuta kwa wiki mara 8 mara 10, kidogo imekuwa muscles zinachoka.
Haupumziki. Ndio. Mara 8. Maso zinanyoka.
Muscles zinachoka kwa kweli.
Basi bwana, mimi naomba labda tuishie hapo, tusimamie hapo, watakuwa wameelewa.
Tusimamie hapo, watakuwa wameelewa na wamepata faida, wajitahidi.
Lakini tu kwa kifupi inabidi wajue asili ya kitu ndo watibu, wajue chanzo.
Kweli.
Sawa sawa. Shukrani sana Profesa Kashaga.
Nashukuru ndugu yangu Dr. Natural Milo Bidoa.